Ikiwa tupo kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Januari ambalo lilifunguliwa toka mwezi wa 12 tarehe 15, vilabu mbalimbali tayari zimeanza harakati za kuboresha maeneo ambayo wanaona yanahitaji kuwekewa nguvu ili waendelee kuimarisha vikosi vyao. Tuje kwa upande wa Young Africans ambao tayari tunafahamu ya kwamba walikwisha kumtangaza mchezaji mmoja ambaye tayari wamekwisha kumsajili. Huyu ni Israel Patrick Mwenda. Tunafahamu ya kwamba wamemsajili kutoka Singida Black Stars. Huyu alikuwa mchezaji wa Simba kabla hajatimkia viunga vya Singida Black Stars, lakini Yanga tayari wamekwisha kumsajili, bado hajaendelea kutumika kama ambavyo wachezaji wengine ambao wameshasajiliwa na vilabu mbalimbali wamekwisha kuanza kutumika. Ni kwa sababu bado Yanga hawajakamilisha lile zuio lao ambao walikuwa wamefungiwa. Tunafahamu ya kwamba walifungiwa kwa ajili ya madeni mbalimbali ambayo walikuwa wanahusisha wachezaji mbalimbali ambao wameshinda kesi, na hivyo Yanga wapo kwenye mchakato wa kuweza kukamilisha na kuondoa zuio hilo la kusajili. Taarifa ikufikia kutoka kwa mchambuzi wa kimichezo Hans Rafael Mombeki, na taarifa ambazo zinasambaa ni kuhusiana na usajili ambao Yanga wamekwisha kukamilisha. Ni mchezaji anafahamika kama Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye huyu inasemekana Yanga walikuwa na mazungumzo ya muda mrefu kati yao na klabu ya AS Vita Club. Hatimaye Yanga wameinasa saini ya winga Jonathan Ikangalombo Kapela mwenye umri wa miaka 22 kwa mkataba wa miaka 2. Rais wa Vita Club Amadou Diaby amekubali kumwachia Ikangalombo. Winga huyo mwenye uwezo mkubwa wa kutumia mguu wa kulia tayari yuko mjini ili kukamilisha taratibu zote na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa Jangwani. Na taarifa inasema kwamba hesabu za mabosi wa Yanga ni kutaka kuongeza mtu wa maana kwa kumsaidia winga ambaye pia ni Mkongomani Max Mpia Nzengeli, wakivutiwa zaidi na umri alionao na uwezo mkubwa wa kulisukuma boli eneo la ushambuliaji na pia kusaidia kukaba na kuiendesha timu. Lakini pia unaambiwa kwamba mipango ya Yanga wa kumsajili beki, Yanga wana mpango wa kumsajili beki wa kati mmoja pamoja na kiungo mkabaji atakayesaidiana na kuziba pengo la Khalid Aucho anahitajwa kuwa umri umekwenda, akitakiwa kutafutiwa mbadala wake. Taarifa ndio ikofikia hivi, na taarifa inasema kwamba tayari Mwamba amekwisha kutua mjini kuweza kumalizana au kumalizia baadhi ya taratibu ili aweze kutambulishwa rasmi kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Mambo ndio yako hivyo kuhusiana na tetesi za usajili. Tuambie kwa upande wako kama umeshawahi kumfahamu winga huyu ambaye anafahamika kama Jonathan Ikangalombo Kapela. Kama umewahi kumfuatilia akiwa na AS Vita Club, tuambie maoni yako kuhusiana na kiwango chake, itakuwa ni usajili sahihi kwa upande wa Young Africans? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.